Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema tukio hilo la kufunga barabara lilifanyika Disemba 29 mwaka huu baada ya gari aina ya Toyota Brevis lenye namba za usajili T661 DXG kumgonga mtembea kwa miguu na kusababisha kifo.
Kupitia vurugu zile, jeshi la polisi liliweza kufungua barabara na kuweza kuwakamata watu 27 ambao walihusika katika kufanya fujo zile na kufunga barabara ya Morogoro kwenda Dodoma katika kijiji na kata ya Magubike wilaya ya Kilosa.
Baadhi ya wakazi wa Morogoro wamekuwa na maoni mseto juu ya hatua ya kufungwa kwa barabara.
Kwa wafanyakazi huwa wanatumia migomo, lakini kwa wananchi wa kawaida wanaweza kawa kama hivyo, wanatumia njia ya kuziba barabara ili kuweza kupata majibu ya tatizo lililopo pale. Inawezekana wameshatoa malalamiko yao na hawafanyiwi kazi, wakaona sasa wafanyaje? Njia mojawapo ni kuishinikiza serikali kwa kutumia njia hiyo.
Sioni kama ni jambo sahihi kwa wananchi kufunga barabara kama nyenzo ya kudhibiti ajali zitakazo barabarani, na kwa maana wakifunga watakuwa wamefunga mawasiliano kati ya mji na mji, na watakuwa wamefunga mawasiliano ya kibiashara, na watakuwa wamefunga safari za watu ambao wanaenda kuwatembelea ndugu zao makwao katika huu msimu wa sikukuu.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Musa Maneno Kidumla, mkazi wa Melela Mlandizi wilayani Mvomero, kwa tuhuma za kumkamata na kiasi kikubwa cha mafuta yanayodhaniwa kuwa ni dizeli na petroli.
Uchunguzi umebaini kuwa mtuhumiwa anatumia mbinu ya kuongea na madereva wanaosafirisha mafuta na yale magari ya mizigo na kula nao njama na kuiba mafuta kisha kuyahifadhi ndani ya nyumba kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza mafuta hayo bila kuwa na leseni.
Jeshi la polisi limesema upelelezi wa matukio haya unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.